Mungu yuko serious na ibada kiasi ambacho yuko tayari kuacha kila kitu mbinguni ili aitafute ibada mahali popote pale ilipo. Hiyo nimehitaji, lakini naomba nikupe mkazo hapo hapo utakapokuwa unaandika. Nilijaribu kukumbuka kitu kimoja kwa habari ya wale watu wa Sodoma na Gomora. Maandiko yanaeleza kwamba walimtenda Mungu dhambi. Kwa lugha nyingine, waliondoa nafasi ya Mungu kwenye maisha yao, halafu wakaanza kuabudu miungu mingine. Na maandiko yanaeleza uovu wao ulikuwa ni mkubwa kiasi ambacho Mungu alipoangalia miji ile ya Sodoma na Gomora aliikosa ibada, na kile ambacho alikifanya, aliachilia ghadhabu yake akateketeza ile miji ya Sodoma. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa kama kuna kitu nimekiogopa ni kwamba Mungu akikosa ibada kwenye maisha yako haoni shida kukupoteza. Narudia tena, Mungu akikosa ibada kwenye maisha yako haoni shida kukupoteza. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 2 mstari wa 10 mpaka mstari wa 18, maandiko yameeleza kwa habari ya kizazi ambacho kiliinuka baada ya kuwa wazee ambao walipata neema ya kutoka Misri pamoja na Musa, lakini pia wakaishi na wakatembea na Musa jangwani, na wengine wakapata neema ya kuiona Kanaani. Baada ya kuwa kizazi kimepita, maandiko anasema kikainuka kizazi kingine ambacho hakikumjua Bwana. Sasa lugha iliyotumika hapa kujua, limetumika neno la Kiebrania yada, Y-A-D-A, yada, ikiwa na maana ya uhusiano au ushirika wa kiibada. Ni kama ndiko alikuwa anasema baada ya kizazi cha wazee kuondoka, kikainuka kizazi ambacho hakikuwa na hali ya ibada. Kwa mioyo yao ilielekea miungu mingine. Badala ya kumwabudu Mungu wa kweli, wakageukia miungu migeni. Na maandiko anasema Mungu akaghadhabika. Na alipoghadhabika, kila ambacho alikifanya, aliruhusu maadui zao wawakamate. Najua tafsiri yake ni wazi kabisa. Adui yako hawezi kukuwazia mema. Ila kuna kamsemo anasema adui yako muombeni. Muombee njaa. Sasa ikipata njaa ujiandae kumgawia. Lakini maandiko yanaeleza baada ya kuwa Mungu ameona wana wa Israeli, hiki kizazi kipya kilikuwa kimepoteza hali ya ibada, hakuona thamani yao kabisa. Thamani yetu kwa Mungu inaonekana tunapokuwa waabuduo, sio washirika tu wa Jumapili. Mungu anaiona thamani yetu tunapokuwa watu ambao ndani tuna moyo wa ibada. Maana haijalishi elimu yako, haijalishi utajiri wako, kama Mungu akikosa ibada kwenye maisha yako, haoni shida kukutia kwenye mikono ya maadui zako. Sasa wakati ule tunaongelea kwa habari ya maadui wa kimwili kabisa. Kuna wakati mataifa yenye nguvu yalikuwa yanaweza kwenda kupigana taifa jingine, halafu wanawachukua mateka wale watu ambao wamewakamata. Sasa pengine wakati huu hakuna mfumo kama huo, lakini shetani anatenda kazi kwa namna nyingine. Ukikosa ibada ni rahisi adui kuyaonea maisha yako. Lakini pia anaweza kukuonea ukiwa hauelewi msaada utaupata wapi. Ninawaita watumishi wa Mungu kwenye ibada.